Unapopambana, unapokuja na matokeo na mwenzako anapokuja na matokeo, ina maana kila mtu anapambana. Kwa kila mtu alikuwa anahitaji ile nafasi ili achukue kombe. Kiukweli mimi kwa upande wangu naumia kwa sababu kutokana ligi la Vodacom tumelikosa. Alafu tena hii ligi la Azam Federation na tunakosa. Sasa kiukweli tunakuwa tuko kwenye kipengele kipi? Sababu mashabiki lazima atumie. Hata unapomtambia mtani wako akikwambia bwana mimi nimechukua kombe la Vodacom, na wewe ungejitamba nimechukua la Azam Federation. Sasa makombe yote hujabeba. Sasa umechukua kombe la Mapinduzi, ambaye kombe la Mapinduzi kuja ukilingatia halina nguvu sana tofauti na makombe haya mawili. Kikweli mimi naumia sana, yani naumia. Hata hapa najifikiria hata Dar es Salaam naporudi sijui nitakuwa mgeni wa nani, kwa sababu nilijitamba sana kusema kwamba naenda kubeba kombe. Afu hii narudi mikono wazi. Na isitoshe nilitokea Dar es Salaam tangia Ijumaa ambayo iliyopita. Nilikuja kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji pale tukacheza Jumapili tukasuluhu. Tukaweka kambi na ndugu yangu. Kambi tumeweka mpaka Ijumaa, ambapo Ijumaa ndo tumekuja kupanda treni pale Dodoma. Alafu vile vile nakuja Kigoma nalikosa vile kombe. Da, ise inauma sana, yani naumia. Na ndio maana nikuta hapa sina hata nguvu. Yani sina nguvu kabisa. Yani sijategemea kabisa. Yani mimi nisemee katika swala MzeeMpili, MzeeMpili hachezi kwa sababu wanacheza ni wachezaji ndio ambao wanajituma mle ndani, yule porojo zake tu. Lakini kwa watu ambao wasiojelewa hawawezi wakakaa wakamsikiliza. Hasa kiko wapi? Mbona tumefungwa? Mbona azungumzi? Tunatakiwa pale sisi tuangalie tumekwama wapi ili tuendeleze kwamba jahazi yetu. Tuangalie kwenye mfumo wa usajili, sababu pale inahitajika wachezaji wa kimataifa, sababu msimu ujao unatakiwa Yanga tukacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji ambao wenye brandi kubwa, zidi ambao wengine waliokuwepo pale, ili mradi ili kumaliza ligi ili mambo yaende. Kwa hilo ni la kulilia, lakini tukikaa tuseme tumlilie MzeeMpili, hiyo tutajiongopea. Sababu Yanga ya mwaka 1935, umeelewa? Yanga imeanzishwa ni muda mrefu. Hata labda inawezekana labda MzeeMpili akawa mkubwa au Yanga ikawa mkubwa, saa hilo sikatai. Lakini tunaangalia na ubrandi ambao ulikuwa Yanga. Kuna wachezaji wengi ambao wamepita pale, wengi sana wenye viwango. Hawa wazee wengine wanakuja baada ya kuangalia Yanga iko kwenye mwamko gani. Mtu mwingine anakaa tu nyumbani kwake, anaamua haje tu, aamue mimi nijirani, yani nijitutumue nifanye jambo fulani ili na mimi nionekane nisikike. Na hii baada ya kuona kila mzee Akilimali wamekufa, kwa pale anatokea, kwa baadaye naye baada ya huyu MzeeMpili atakuja atatokea mwingine. Kwa vilabu vya Simba Yanga ndivyo vinavyokuwa. Kwa hili swala MzeeMpili mimi naona watu wasiliangalie. Wale wasilitizame kabisa, Mpili hachezi. Umeona? Sisi watakiwa tujitizame sisi kama sisi na wachezaji wajitizame. Na ndio maana yenyewe Simba anakuambiaje? Utani wetu, matokeo amekwambiaje MzeeMpili tumemgandisha juu. Hajadondoka pale Kigoma. Sasa yote haya nini? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupambane sisi wenyewe. Tuangalie tu tusajili wachezaji. Alafu kingine tukizungumzie kwa upande wa kocha. Mashabiki na wapenzi, mimi naomba tusimpe maneno maneno kocha. Tumwache, sababu tuna mashindano mengi ya kimataifa. Sababu Nabi na kocha wa Simba wote wanatoka sehemu hii moja. Wale wote ni makocha. Kwa yule alimfunga kwenye ligi kuu. Na yeye hajakubali, inawezekana tena nifunge kwenye ligi kuu na huku tena FA nikuachie. Kwa lazima akamfunge, na maana wote wamepeana heshima. Kwa mimi naomba kwamba hichi tukae tukitafakari na kukiangalia, tusiete manunguniko. Hapa viongozi wakae, tusajili wachezaji wa msimu ujao na mashindano ya kimataifa. Alafu baada ya hapo, na tunaposajili wachezaji, sio tunapenda kuanikanika wachezaji hovyo kabla usajili bado hatujaanza. Kwa sababu unapolizungumzia swala la usajili, yani hakikisha kabisa kwamba mchezaji tayari ushamnasa. Bwana Maki wewe njoo, nishakusainisha. Alafu ndio tokea hapo ukazungumza kwenye vyombo vya habari. So unazungumza wakati mchezaji bado hujamnasa. Alafu matokeo yake wa pembezoni wa AKA Mikia wanakuja wanamchukua. Hilo swala linakuwa baya. Na ndio maana sisi linatukosti. Kama fedha ipo, fungukeni, chukueni wachezaji wazuri, sajilini, waleteni ili sisi tulizike. Lakini sio baadaye tunazungumza kwenye vyombo vya habari, Sisi tunaamini mchezaji fulani yupo, alafu baadaye mchezaji tukokota hayupo, ile nayo inaumiza. Kwa hiyo mimi naomba viongozi tusipende sana kulizungumza vitu ambavyo bado mchezaji hakusajiliwa wala hajafanyaje, kwa sababu sisi mnakuwa mnatupa maneno maneno mitaani. Bana Maki, nasikia bana kuna mchezaji fulani kasajiliwa Yanga. Wewe unaweza kumtikia bana ndio au hapana. Kumbe anakuta mchezaji ni mzuri, kumbe hakusajiliwa wala matokeo yake maneno maneno. Kwa hiyo hilo mimi naliomba viongozi hilo swala lifanyie kazi. Sawa, wasajili wa wachezaji ambapo mchezaji kasha saini tayari. Yaani tumeona orodha kama mchezaji kasha saini tayari, kasha ndo kasaini. Na mihela yake kapewa. Pale ndio tulichobaki tulizungumze. Na kulizungumza lingine nisemee kwamba kuna haya mawili. Mzungumzie mchezaji ambapo ile wiki ya wananchi. Wiki ya wananchi ndio pale wachezaji ndio una haki wa kuzungumzia. Sababu kwanza unawabeza mashabiki wako kimya kimya. Sajili mchezaji kimya kimya. Ukishafika ile wiki ya wananchi ndio unaanza sasa mbwembwe kibao. Bana fulani vile fulani, hapa tunafanya vitu fulani, yani mtu anakuwa analizika. Lakini usitamke neno hadharani kabla mchezaji hujamsainisha wala hajafanyaje. Hata ndugu zetu wa pembezoni uwazindue, wale ndio wanakuja wanatumizia wachezaji wetu. Na ndio maana si hata mwaka huu tumekosa ubingwa kutokana tulifanya upuuzi ambao haukutakiwa. Upuuzi ni upi? Tumejigamba sana kwa vyombo vya habari, na ndio maana ndugu zetu walikuwa wanatumizia sana wachezaji. Waenda watulogea logea ovyo kwa wanafanyaje, lakini hayo yote tulikuwa tumekaa kimya, yote asingetokea. Kwa wale wenzetu wakawa wanatufuata sisi, wanatusikiza sisi. Sisi tuko hadharani midomo yote ovyo ovyo. Wanatoka enda kwa waganga huko si nani, waenda wanagandamiza, wanapiga pini. Wanafanyaje? Kwa sisi tusajili wachezaji kimya kimya, wiki wananchi tuwatangaze, na sisi tunaingia sehemu, tunaenda kuwaosha, tunagandamiza vizuri. Wao nafikiri Simba anasema mpira kwa nani bwana? Ameenda sehemu amejiosha. Kuna mchezaji anajua ndio kuna nyota na kuna nyota inaongezeka. Mimi na imani hata wewe umesikia, na imani hata wewe mwandishi wa habari. Unawezekana saa ukana nguvu ya kuhoji watu kufanyaje, lakini kuna sehemu unaongezea spidi. Kwa ndio hicho natakiwa nao viongozi waliangalie. Langu ni hilo tu basi.